Unaweza kukuta mradi umeanza sehemu fulani, lakini wanakwambia skaveta imeshindwa kufanya kazi au skaveta imegoma kupita eneo hilo tu kwa sababu masuala haya ya mazingira na jamii hayakuangaliwa kwa jicho kubwa wakati wa planning ya mradi. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbali na faida ambazo tumezisema, tutakaa na wataalam, tutaweza kujadili kwa pamoja ni mambo gani ambayo tukifika Sikonge tuweze kuyazingatia kwa kina, hususani kwenye masuala ya mazingira na jamii, ili na sisi tukawashauri wale ambao wanakuja kwenye kuendelea kufanya maboresho ya mradi kwamba mkifika Sikonge, mkienda point A, B, C, hakikisheni moja, mbili, tatu linazingatiwa. Sasa tupo, itakuwa ni discussion ya pamoja. Tungependa kusikia kutoka kwa afisa tamaduni ni vitu gani ambavyo tukija hapa tuweze kuvizingatia. Ningependa kusikia kwa afisa mipango miji, tumekuwa na changamoto, tunafanya wa ujenzi wa mradi, tupo kwenye stage labda asilimia 30, wanasema "Hapa mngefanya hivi, tulikuwa tunaenda kuconnect na kitu hichi ambacho tulikuwa na sisi tunakifanya."
Hizi operation zetu tuangalie namna gani ambavyo zitatusaidia kuhifadhi mazingira. Sasa tusiwe part of destructive, yani tukaharibu, yani tuangalie tupitishe reli yetu, lakini kwa kuangalia pia swala zima la mazingira yetu tunayahifadhi. Na ikiwezekana, sijajua Mheshimiwa Mwenyekiti kama kuna nini ile community social responsibility, sijui miradi mingine inakuaga na hiyo. Sasa kwenye huu sijui, mnaweza pia mkaangalia ni wapi tukajivutia hata sisi Sikonge, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba ni pati ndogo lakini ikanufaika if kuna hiyo part ya community social responsibility kwenye huu mradi kama ipo.
Tuangalie kama kutakuwa na uwezekano wa kufanya ile community empowerment, kama kunaweza tukatengeneza vikundi na tukaviwezesha, hii vitaweza kusaidia hawa jamii ya pale kutojihusisha aidha kwenda kuharibu vitu ambavyo ni vya mradi au kwenda kutengeneza wizi pale kwenye eneo la mradi. Hii inaweza kasaidia wananchi, mradi ukawa implemented kwenye safe way na vitu visiwe vinaibiwa hasa vya mradi, na pia tuwaelimishe wananchi juu ya umuhimu wa mradi ule ambao unaenda kutekelezwa kwenye maeneo yao, utawasaidia vipi na utawasaidia vipi kama taifa.
Hili mimi niwapongeze sana kwa kuona umuhimu huu, ila yale mlioeleza sitayazingatia yanahusu masuala ya kijamii, pia masuala ya usalama wa reli. Ni vyema pia wakati mwingine mkipatapata nafasi mnaenda mnaelimisha wale watu wanaopita hizi reli. Kwa bwana, ukiona jambo fulani labda limefanywa hivi, maana yake ni kitu fulani. Ukiona jambo fulani wapate vya ABC ABC fulani tu hivi. Wale wakipata vya ABC sasa, kuna vile vijiji ambavyo vimechangamka vimepitiwa na reli, sio wanasema mna substation si mle mnapitia mle mnawapa elimu hiyo watu wanakuwa na uelewa. Kwa hiyo kwetu sisi tunaamini hamtaishia tu kwetu, mtaenda pia mpaka kwa wananchi wa wilaya ya Sikonge wanaoishi kule Nyahua, na mtawaelekeza, mtawapa elimu hii na watapokea mradi. Lakini jambo lingine, mradi unapokuja kweli lazima unaongeza fursa za ajira. Unaongeza fursa za ajira, utainua kipato cha mtu mmoja mmoja, licha ya mafanikio ambayo tutayapata kupitia mradi huu, lakini pia tutaongeza ajira. Kutakuwepo na ajira ambazo ni rasmi za moja kwa moja kutoka kwenye mradi, lakini kuna ajira zingine ambazo zitakuwa tu zimeji multiply kutokana na mradi ulivyo, kama kina mama lishe, kuna watu watapata fursa ya kufanya biashara kwenye eneo hilo, itakuwa umesababisha mradi, lakini pia biashara nyingi zitakuwa zinaenda kwa haraka zaidi, kwa sababu automatic kwenye shughuli kama hizo pia population ya eneo hilo itaongezeka.